Hapa ninazungumza juu ya the value of gender, thamani ya jinsia. Katika kitabu cha Mwanzo, Mungu alimuumba mtu mume na mtu mke, na Mungu aliwaumba watu wa jinsia mbili. Hii ni sheria ya asili katika uumbaji usiobadilishwa na mtu, sayansi, teknolojia, mfumo au wakati wowote. Haiwezi kubadilishwa hili jambo ambalo Mungu ameliweka katika maisha yetu. Hali kadhalika, wakati Mungu anamwambia Nuhu aingie katika safina, alimwambia aingie na wanyama wawili wawili, lakini na yeye na mkewe wawili, watoto wake watatu, Ham, Yafeti na Shem, na wake zao, waliingia kwenye safina watu wawili wawili wa jinsia mbili tofauti. Hii ni thamani ya jinsia. Na tunapozungumza juu ya thamani ya jinsia, tunataka kuzungumza juu ya heshima ambayo Mungu anampa mtu kuzaliwa, ama akiwa mwanaume ama akiwa mwanamke. Na hii pia inatokana na mahali ambako leo dunia imefikia, tunapozungumza juu ya ndoa za jinsia moja na tunapozungumza pengine Kiswahili cha Dar es Salaam juu ya mashoga. Na duniani kote na kwenye mitandao na vitu vingi ambavyo ninyi watoto wetu mnakutana navyo. Na kanisa haliwezi kunyamaza kimya, na wazazi wenu lazima tufike mahali pa kuzungumza juu ya malezi. Lazima uheshimu kuzaliwa kuwa mwanamke au lazima uheshimu kuzaliwa kuwa mwanaume. Na kuna vitu ambavyo ni kazi ya Mungu mwenyewe, sio ya mwanadamu. Haiwezekani ikawa kazi ya mwanadamu hata siku moja. Kuna vitu ambavyo unaweza ukavichagua, lakini kuna vitu vingine ambavyo hauwezi kuchagua hata kama una msukumo, una emotion ya ndani, lakini huwezi kuchagua hata siku moja.